Wewe unaenda kuhusu Mariamu, si Mariamu mama wa Yesu. Ndiye kuna mhusumu na kuna picha ya simu. Mariamu alikuwa mjamzito. Akaenda kuchumbiwa, si ndio? Akaenda kuchumbiwa na Yosefu. Kwa Yusufu. Akamkuta ana mimba. Aliyomkuta ana mimba, akasema siwezi kukuoa sababu ni mjamzito. Mimba isio ya kwako. Akarudi zake nyumbani akatokewa. Nenda kamuoe. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nenda. Akarudi akaenda akaendeleza. Sasa nikikwambia Mariamu ni nani? Hiyo mimba ni nini? Hiyo miezi 6 nikwambia ni nini? Yosefu alikuwa amesimamia wapi? Haki ya Mungu, kama umebakiza ndani Yosefu unaenda kumchoma. Kama umebakiza ndani Mariamu anaingia ndani, utainuka mwenyewe kwenda kumchoma. Sasa kama Mariamu alimzaa mwana mtakatifu, ilikuwaje tena Mariamu aende hekaluni kwenda kumshika mtoto wake kwa mtakatifu? Tena akaishia nje. Ndio maana yeye kama alizaa mtakatifu. Sasa ndio huyu mtakatifu. Ndio maana yeye kama mtakatifu. Si ndio? Sasa ilikuwaje alienda kwenye hekalu kwenda kumwendea mwanae akiwa na madada zake, ukasikia waliambatana umbu lake. Umbu ni dada, maana ya umbu ni dada. Kwa mama yake na Yesu aliyemzaa kabisa kimwili pamoja na dada yake na marafiki zake na Yesu waliambatana wakasimama mlangoni kwenda kumshika Yesu kama amechanganyikiwa. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba huyu itakuwa amechanganyikiwa. Baada ya kuanza kuhubiri Injili, mamake mzazi akasema huyu amechanganyikiwa. Wakamfuata kwenda kukamata kumtoa hekaluni. Yesu alikuwa anahubiri Injili. Yesu akamfuata, mama yako na umbu lako wako nje wanakusubiri. Yesu akasema mama yangu na baba yangu ni hao wanaonisikiliza. Sema amina. Sasa kwa nini mkataa mama yake? Hawa wanaonisikiliza mama yangu na baba yangu. Mimi leo siwaangalii, naangalia nyinyi wa kiroho. Walienda kumkamata kwamba amechanganyikiwa, rafiki zake, dada yake, mama yake, kwamba huyu amechanganyikiwa baada ya kuwa na kitu cha kimungu ndani, akawa anahubiri Injili ovyo ovyo ovyo, wakasema amefanyaje? Ameuka. Wakaanza kumuita kumkamata. Sasa mama yake hakujua kweli na mtakatifu ndani, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akamkamata kati anajua nimebeba mtakatifu na sikushiriki tendo la ndoa. Yaani hapo ndio ujue dunia imekamishwa. Yaani ipo siku nitawafundisha nitawapa mrejesho mzima. Ni kwa Yesu. Kama nianze sasa hivi, nitachelewa kushika mkono ni ndefu, nitachelewa kushika mkono. Andiko linaua, roho anausha. Mama Maria, mama wa Yesu. Mama wa Yesu. Alienda kumshikia nini? Huyu mama mimi alibeba mimba yako kwa uwezo wa Roho. Hajashiriki na tendo la ndoa na mtu yoyote. Alafu alibebe hiyo na moja kwa moja najua hiki kiumbe nimepewa na Mungu wa maisha. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tajua hivi. Na ndivyo atakavyojua. Kwa sababu tayari naye huyu ameshasema na Mungu kwa njia ya sauti. Ndivyo Mariamu jinsi ilivyo. Kwa hiyo wale wale moja kwa moja angejua ni mtumishi wa nani? Ni mtakatifu. Basi inakuwaje tena huyo mtumishi wa Mungu ambaye wewe mwenyewe mimba yako hujashiriki tendo la ndoa na wanaume na mtakatifu? Ni mtumishi wa Mungu. Basi inakuwaje tena huyo mtumishi wa Mungu anaanza kuhubiri Injili unasema ameuka? Huyu atakuwa ameuka. Twendeni tukamkamate. Mbona kaitafuta ilipo kama ni kuhubiri. Twendeni tukamkamate. Wakaambatana marafiki wa Yesu, marafiki zake, dada yake na Mariamu mwenyewe mama, wakaenda Kwa hasira kali. Hebu mfuate wewe. Amechanganyikiwa. Twende. Akakimbia mtu mmoja kwenda kumwambia kesho mama yako kule. Akakataa. Mama yangu mimi na baba yangu ni hao wanasikiliza. Hao si watu. Akaendeleza kwa watu kuwapa neno. Wale kule akageuza kwa kuondoka kwa hasira kali. Sema mimi mwana kutoka. Wakaondoka. Yesu akaendeleza bongo. Sasa kama Mariamu mnamsujudia, mnamwabudu, mnambusu, na tena sio Mariamu, mnambusu msanii. Huyu aliyeenda kumkamata mtoto wake kama amechanganyikiwa, hii ndio mnamwabudu. Ukijua maana ya bikira, yaani ile tu maana ya bikira. Bikira, mwanamke ambaye hajaingiliwa, bikira. Mimba ikatungwa kwa mwanamke bikira. Mwanamke akajitokeza kuoa, akaona mwanamke ana mimba, akahisi nyumba mishiriki. Yale yote bikira ina maana yake bikira. Mariamu ana maana yake, Yosefu ana maana yake, miezi 6 ina maana yake. Na nilikuwa najua andiko linaua.